Katika sherehe ya usimamizi wa kigango na uzinduzi wa harambee ya ujenzi wa nyumba ya mapadri hapa Kigangoni Nyeburu. Mheshimiwa mgeni rasmi Jerry William Silaa, mbunge wetu wa jimbo la Ukonga na waziri wa habari, mawasiliano na teknolojia ya habari, Mheshimiwa Baba Dekano na paroko wa parokia ya Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, baba yetu Padri Baltazari Minde OSB, maparoko wasaidizi ambao tulikuwa nao, mapadri kutoka seminari ya Segerea, pamoja na wageni waalikwa, mabibi na mabwana, tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa mgeni rasmi, awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa wema na baraka zake ambazo ametujalia kila siku na hata kufikia katika siku hii ya leo. Na kipekee kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili yako wewe Mheshimiwa mgeni rasmi ambaye umeona umuhimu na kutenga muda wako adhimu kuweza kushiriki pamoja na sisi katika siku hii ya leo. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mwenyezi Mungu akubariki sana. Tunawakaribisha wote hapa Kigangoni Nyeburu na mjisikie mko nyumbani kwa Bwana.
Asante.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kama ulivyosikia hivi punde kwenye historia ya kigango chetu cha Nyeburu ambayo imesomwa mbele yako kwa njia ya ngonjera na watoto wa Utoto Mtakatifu, kwamba kigango hiki kilianza rasmi tarehe 4 ya mwezi wa 7 mwaka 2021 baada ya kutangazwa rasmi kuwa kigango chini ya parokia ya Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili Buyuni. Mheshimiwa mgeni rasmi, tangu kutangazwa kwa kigango hiki tumeendelea kusali hapa na katika kila Dominika tumekuwa tukipata misa takatifu, na sasa kigango kimeendelea kukua, sasa tunapata misa mbili katika kila Dominika. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kazi ya utume katika jimbo lako la Ukonga kwa kupitia kanisa Katoliki hapa Nyeburu, yapo mafanikio na changamoto mbalimbali ambazo zimeainishwa kama ifuatavyo. Mafanikio. Mheshimiwa mgeni rasmi, kigango chetu cha Mtakatifu Antoni wa Padua kimekuwa kama ulivyosikia kwamba kilianzia na jumuiya 4 na kanda 1, na sasa kigango hiki kina jumuiya 26 na kanda 8. Ukuaji huu pia umekwenda kwa maana ya kukua kwa waamini kutoka waamini 250 waliokuwa kwenye kanda na sasa kuna waamini takribani 1500. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumeweza kupata misa mbili kama nilivyotangulia kusema katika kila Dominika na kupata ibada ya kuabudu Ekaristi Takatifu walau mara moja moja katika kila Alhamisi za mwisho wa mwezi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kanisa letu kwa miaka hii tangu kutangazwa kigango limeweza kuazimisha sakramenti mbalimbali zikiwemo ubatizo wa watoto wachanga, ubatizo wa katekumeni zaidi ya 70, ubatizo wa watoto wachanga zaidi ya 150, komunio wanafunzi zaidi ya 120 na kipaimara zaidi ya watoto 80. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia tumeweza kumaliza ununuzi wa vifaa vyote vya kiliturujia, hivyo kukamilisha kabisa masuala ya liturujia ya misa takatifu. Vifaa hivi vikiwemo kinanda, mimbari, vitabu vyote vya misa, mabenchi na viti vya kukalia, vifaa vya altareni kama monstrance, sibolio na kadhalika, pia na mavazi ya misa kwa makuhani wa Mungu. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumeweza pia hapa Kigangoni kuunda kwaya tatu mpaka sasa. Tunazo kwaya ya Mtakatifu Francisco wa Asizi, tunayo kwaya ya Yesu Kristo Mfalme na tunayo kwaya ya Utoto Mtakatifu shirika la Kipapa. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia tumeweza kuanzisha vyama mbalimbali vya kitume ikiwemo ni Legio Maria, chama cha wasoma masomo, kikundi cha Sara Charismatic Katoliki. Mheshimiwa mgeni rasmi, mbali na kujitahidi kwenye mambo ya kijamii na kiliturujia, pia kwenye maendeleo ya kigango hiki tumeweza kujenga jengo dogo la kuabudia Na kuondoka kwenye kusali chini ya mwembe kama ulivyosikia kwenye historia, ni jengo linaloonekana ambalo tunalitumia kama kanisa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kigango pia kimeweza kujenga vyumba vitatu kwa ajili ya mapadri kubadilishia nguo, sakristia, kimoja kwa ajili ya ofisi ya walei na kingine kama store kwa ajili ya kuhifadhia mali za kanisa. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia jenga vyoo vizuri kwa ajili ya mapadri na pia vyoo vya waamini. Mheshimiwa mgeni rasmi, kigango pia kimeweza kuongeza maeneo kwa kununua viwanja viwili ambavyo viko chini hapa ukitoka kwenye eneo hili la kanisa. Na pia moja ya kiwanja hicho kinayo nyumba ambayo ndio tunatarajia kuifanyia ukarabati mkubwa na baadaye iweze kutumika kama nyumba ya mapadri. Viwanja vyote hivyo, Mheshimiwa mgeni rasmi, thamani yake ni shilingi milioni 67. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia kwa msaada wa serikali yetu ya mtaa na serikali na wadau mbalimbali wa maendeleo, tumeweza kuleta maendeleo hapa kigangoni kwetu. Serikali yetu ya mtaa, ofisi ya mkurugenzi wa jiji wameweza kututengenezea barabara yetu hasa katika eneo ambapo kidaraja kilikatika. Tayari serikali imetuwekea makaravati na pia barabara imepitishwa greda na kumwaga kifusi, na hatimaye leo hii askofu pamoja na wewe mwenyewe mgeni rasmi mmeweza kupita vizuri. Tunaishukuru sana serikali yetu.
Makofi tafadhali kwa serikali ya mtaa tafadhali. Asante.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mbali na mafanikio hayo, tunazo changamoto ambazo zinatukabili kama kigango. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza kabisa ni ufinyu wa eneo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama tulivyoeleza hapo mwanzo kwamba tulianza kununua maeneo, lakini mpaka sasa bado eneo letu ni dogo ukizingatia kwa mambo ambayo kama kanisa tunapaswa kufanya, ikiwemo ujenzi wa kanisa letu kubwa, nyumba ya mapadri, huduma za kijamii kama shule na zahanati pia. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika hili tunakuomba kwa nafasi yako na uwezo ambao Mwenyezi Mungu amekujalia kama wananchi wa jimbo lako la Ukonga, utusaidie kupata eneo lililo wazi, eneo ambalo limetengwa kama eneo la wazi ambalo linapakana na kanisa letu. Eneo hilo ni viwanja namba 168 na 169 katika kitalu B, kitalu D, eneo la Pugu. Maeneo hayo yametengwa kama maeneo ya wazi kwa ajili ya shughuli za kijamii. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunawasilisha kwako ombi la kuweza kutusaidia kuyapata maeneo hayo ili tuweze kujenga au kufanya shughuli za kijamii ambazo zitalisaidia kanisa lakini na wananchi wote wa maeneo yanayotuzunguka. Mheshimiwa mgeni rasmi, ili kuleta maendeleo ya moja kwa moja katika mtaa huu wetu wa Nyeburu, ni vyema viongozi na makuhani wetu mapadri wawe wanaishi hapa hapa. Hivyo Mheshimiwa mgeni rasmi, tumeanzisha harambee ya ujenzi wa nyumba ya mapadri ili tuweze kupata huduma za kiroho moja kwa moja kutokea hapa hapa Kigangoni Nyeburu. Katika hapa, Mheshimiwa mgeni rasmi, tulikuwa tunakuomba utuzindulie tena harambee yetu ya ujenzi wa nyumba ya mapadri, ambapo katika sehemu ya kwanza Baba Askofu Stefano Msomba aliweza kuadhimisha katika eneo hilo. Mheshimiwa mgeni rasmi, moto yetu ya tatu ni kuhusiana na maji safi na salama hapa kanisani. Mheshimiwa mgeni rasmi, hapa kanisani tunawahudumia waumini zaidi ya 1500. Hivyo suala la maji safi na salama ni muhimu sana na limekuwa ni changamoto kwetu kwa kuwa tunapata maji kutoka kwa msaada wa majirani wanaotuzunguka. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakuomba kwa nafasi yako aliyokujalia Mwenyezi Mungu uweze kutusaidia kupata walau kisima kirefu ambacho kitawawezesha wananchi wa hapa Nyeburu lakini pia na waamini wa kigango hiki kuweza kupata maji safi na salama wakati wote. Mheshimiwa mgeni rasmi, changamoto ya nne inahusiana na ulinzi na usalama. Mheshimiwa mgeni rasmi, awali tulikuwa tuna misa moja ambayo ilikuwa inaanza saa 1 kamili asubuhi. Baada ya kukua kwa kigango, tuliomba misa ya pili ambayo misa hiyo ililazimika kuanza ya kwanza saa 12:30 asubuhi. Mheshimiwa mgeni rasmi, Kuanza kwa misa hiyo alfajiri kunapelekea waamini kuamka mapema saa 11 na kuwepo njiani wakiwa wanakuja kuwahi ibada ya misa takatifu. Mheshimiwa mgeni rasmi, tangu tumeanza misa hii ya misa mbili ikiwemo hiyo ya alfajiri, kumejitokeza matukio ya ukabaji na uporaji ambapo vibaka wamekuwa wakiwavamia waamini wanaowahi misa takatifu hapa kanisani na kuwapora mali zao. Mheshimiwa mgeni rasmi, swala hili tulilitolea taarifa katika kituo chetu cha polisi cha Chanika. Tunashukuru kwamba mkuu wa kituo cha polisi aliweza kulishughulikia hili na kuanzisha doria katika maeneo yetu, na mpaka sasa bado hatujasikia tena changamoto ile. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunachokiomba hapa ni kuimarika kwa ulinzi ili waamini waendelee kufurahia haki yao ya kuabudu. Shukrani. Mheshimiwa mgeni rasmi, shukurani za kipekee kabisa ziende kwa Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha na kutupa uhai mpaka kufikia siku ya leo ambapo tunaazimisha sherehe hii ya msimamizi wa kigango chetu. Shukurani za pili, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunamshukuru Baba Askofu ambaye tayari ameshaondoka, Stefano Musomba, kwa kuweza kutenga nafasi kuja kusali pamoja na sisi katika adhimisho la misa takatifu leo hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakushukuru wewe mwenyewe binafsi ukiwa mbunge wetu, lakini pia waziri wa habari, mawasiliano na teknolojia ya habari kwa kuweza kukubali kuwa mgeni rasmi pamoja na ratiba zako kuwa ngumu, na umeweza kushiriki na sisi mpaka wakati huu. Mheshimiwa mgeni rasmi, shukurani nyingine inakwenda kwa Baba Dekano na paroko wetu Baba Baltazari Minde kwa malezi na maelekezo mazuri ambayo amekuwa akitupatia kila siku na hata kuendelea kukua kwa kigango hiki. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia tunamshukuru Baba Padri Matale ambaye hakuweza kusali na sisi leo, ambaye pia alitulea kiroho toka kipindi ambacho tukiwa kanda mpaka alipotutangaza kigango na baadaye alihamishwa kwenye utume sehemu nyingine. Sita, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa maparoko wasaidizi Baba Matayo Mwakasege na Padri Lawrence Mkinga ambao wameendelea kutushauri na kutulea kiroho wakishirikiana vyema na mapadri wanaotoka seminari kuu ya Segerea katika kutuhudumia kiroho. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia tunaishukuru sana kamati tendaji ya parokia yetu ya Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili Buyuni, kamati tendaji ya kigango chetu na waamini wote kwa jinsi ambavyo wameendelea kutupa ushirikiano katika maendeleo yetu ya kiroho. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaishukuru sana serikali yetu ya mtaa kwa kupitia mwenyekiti wetu wa mtaa Hamisi Gea ambaye amekuwa na sisi bega kwa bega katika shughuli mbalimbali za kanisa na hata hili la leo ameshiriki katika maandalizi yote na hata tumefikia leo hii. Tunashukuru sana mwenyekiti. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama tulivyosema kwamba tuliwasiliana na mkuu wa kituo cha Chanika ambaye katika kutimiza wajibu wake alituletea doria na sasa hali imetulia. Pia tunaishukuru serikali kwa kupitia kituo cha polisi Chanika kwa kuhakikisha kwamba waamini wanaendelea kusali bila kubugudhiwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwisho lakini si kwa umuhimu, tunaishukuru sana kamati yetu ya maandalizi ya sherehe hii na maadhimisho haya ambayo imeweza kufanya maandalizi yote mpaka leo hii tunaweza kufurahi sisi sote kwa pamoja. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunawashukuru waamini wote waliotoka parokiani, waamini wetu wa hapa Nyeburu, watu binafsi, wageni waalikwa mbalimbali kwa jinsi walivyoshiriki na sisi, kwa jinsi walivyotuchangia katika harambee zetu, na wote tunasema Mwenyezi Mungu awabariki sana. Tumsifu Yesu Kristo. Risala hii imeandaliwa na viongozi wa kanisa na kusomwa kwenu na mimi Mrs. Jacqueline Msindo, katibu wa halmashauri ya walei kigango cha Nyeburu. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba kuwasilisha.
Makofi kwa katibu wetu wa